Utamu tu.
Eh?
Hakukuwa na jambo lingine lolote la ziada zaidi ya kujilamba na kulamba utamu na kujilamba na kulamba tena na kulamba nyingi.
Kati ya ukwaju, ice cream, balkoni, leo umeenjoy kipi?
Utamu. Kusema ukweli utamu tumesikia raha. Hapa penye utamu tu. Wala kumbe hadi Tanzania wanatoa utamu. Nilijua ni mama hongera, nimesikia umegraduate wewe. Hongera sana.
Asante sana.
Nimekupa zawadi leo ya graduation yako.
Shukrani sana.
Umejisikiaje?
Nimejisikia furaha sana.
Raha eh? Nimesemaje hapo?
Raha.
Ehe.
Bwana Ibwe, tuzungumzie dakika 90 kwa namna ambavyo umezitazama. Mnyama Simba dakika 45 zilikuwa sare, lakini 45 zingine Ibenge kitendo cha kuingia mapumziko na kurudi, kuna kitu cha tofauti alikuja nacho.
Mimi sikuwahi kujua kama yule Ibenge katili namna hiyo. Kwa sababu jana Ibenge hajui Kiswahili wala Kiingereza. Kwa hiyo jana kwenye press alisikia nikizungumza kwamba sisi ni underdog, akaniambia mtoto hana akili huyu. Sisi ni wanyonge wa hii mechi, asema pumbavu zake. Sisi tutaingia kama underdog fresh. Kwa hiyo kweli first half akaingiza watu, akawaambia tucheze comfortable, watu wakacheza comfortable kwa kuwaheshimu sana. Kwa kuwaheshimu sana Simba, kwa sababu Simba hana timu mbaya. Ngapi hizo?
Mbili.
Ngapi huko?
Mbili.
Mbili.
Hiyo nguvu ya kuongea hivyo unatoa wapi?
Wanalaumiana Hashim.
Haya, na wewe umejisikiaje leo? Safi.
Akitaka na mbili tumpe.
Anasema eti uchukue mbili hapa. Anasema uchukue hapa. Mtoto kautaka. Yamelia makofi. So nafikiri kumheshimu Singida kwenye mchezo uliopita na Simba kwenye mchezo wa leo ndo ambako kumetokea mechi nzuri. First half ilikuwa comfortable, second half mwalimu amefanya mabadiliko ambayo yamethibitisha ubora wake. We call it a day. Yeah.
Anaitwa Jafet Kitambara Bola pamoja na
Jefte, sema Jefte. Usiseme Jafeti.
Walimzungumza sana
Jafeti anapatikana Kimbangulile, Ukonga na Jeti. Huyo ni Jefte au Jefi.
kwamba anakosa magoli, wamepigwa.
Ngoja kwanza zai nimueleweshe. Kwa nimueleweshe?
Anaitwa nani?
Sio Jafari.
Eh.
Jefi au Jefte Ibwe zaka za kazi kitamba la bola.
Walimzungumza bana mechi na Singida, hamna striker pale, anakosa magoli. Wale wale tu wakamfananisha na Dube.
wakamfananisha mpaka na Dube.
Haya, leo teka lipo lipo. Ili ufanikiwe Tanzania unatakiwa upige hizi timu mbili. Piga kuu, piga doti ili ufanikiwe hata kama hujacheza vizuri.
Mmeanza na nani nyinyi?
Kwa hiyo lile ni teka leo kuanzia leo. Nimeipa hilo jina rasmi.
Kwamba mnaposema mmelamba utamu kwamba
Jamani, si yani wao mwenyewe alisema kuna watu watakuwa wanagawa utamu. Si yeye alisema. Sisi tunajilambia. Kulamba.
sio kusema kwamba mna nyie ni underdog mbele ya Simba, ilikuwa ni mtego au mlidhamiria kuingia kwa kuheshimu?
Hapana, sisi tukitoa utani wa mpira pembeni, hakuna mechi ambayo tumeingia tukiwa tunajua tunakwenda kuishinda hiyo mechi au kwa kumdharau mpinzani. Hakuna mechi ambayo tumewahi kwenda hivyo. Mechi zetu zote unaziona tunacheza vizuri, pengine hatupati matokeo ambayo tunayataka, lakini tunacheza vizuri. Tunaingia tukiwa na comfort. Lakini niwaambieni ukweli kabisa, kama kuna timu naweza kupiga muda wowote saa yoyote hata saa 8 usiku kocha niwe mimi, Simba. Basi kama mtaki, basi kama mtaki.
Wanasema mmebahatisha, wanasema mmebahatisha,
Mimi naombea kocha abaki huyu mpaka tukutane tena. Huyu huyu watasema hivi.
mnamtaka huyu
Bana utamu.
Hashim. Nasoro Saadun, man of the match, man of the match, Nasoro Saadun.
Afya hiyo baba. Man of the match Nasor Saaduni amestahili. Nasor Saaduni njoo waambie.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.